Na jambo ambalo nimekuja nalo, lakini jambo hilo ni kuhusu hawa wanawake ambao wamekuja na hili neno la kujivua, ambako kujivua huku ni mwanamke kumpa talaka mwanaume. Sasa hili limekaaje kaaje, au nyie mnaliafiki vipi?
Hilo ni kweli, ni kweli kwamba limekuwa ni gumzo sana katika nchi yetu hususan ya Tanzania. Lakini hii inakuja kutokana na kwanza ukosefu wa elimu, lakini pia kusukumwa na moyo. Yaani mtu unakuta anashindwa yeye kucontrol moyo, ila moyo unamcontrol. Hicho ndio kinachosababisha sana watu, hilo jambo limekuwa ni gumzo sana.
Maana yani kitu hicho kinanichanganya sana, au labda vitabu ndio vimeruhusu hivyo.
Ndio maana nikasema kwamba ukosefu wa elimu, kwa sababu kweli kuna sheria, katika sheria za dini kuna kipengele cha mwanamke kujivua kwa mwanaume, lakini kuna sababu za msingi sana. Lakini sasa hivi baadhi ya watu tena wenye elimu, mashehe, unakuta wamepewa dhamana ya kusimamia sheria na haki za Waislamu, lakini wao tena wanakuwa ndio wenye kuzididimiza na kuzivunja, kwa sababu kama mtu anapokuwa anakuja mwanamke anakuambia mimi nataka nimwache mume wangu, sheria lazima umuulize maswali, ushashiba na hayo maswali, inapendeza sana ukamuita na huyo mhusika mwenyewe ukaweka shura, ikiwezekana kama ni madogo ya kusameheana unawanasihi. Lakini sasa hivi wengi, yani baadhi ya hasa vijijini, baadhi ya mashehe, mtu kakabidhiwa dhamana yeye kusimamia mambo ya Kiislamu, yeye anakuwa anaangalia maslahi binafsi. Unaona bwana. Kwa hiyo hilo ndugu yangu limekuwa ni gumzo, lakini hao baadhi ya hao watu, sio wote, ila baadhi ya hao watu waliosoma wanaosimamia hizo sheria ndio wanaosababisha hawa wanawake wanakuwa na kiburi. Mwanamke anaenda leo anaeleza maelezo yake hata kama ya uongo, akitoka hapo anaambiwa toa kiasi fulani, inaandikwa talaka, yule bwana anapelekewa. Ndio inavyokuwa sasa hivi.
Aisee. Maana mimi nimesikitika sana kwa rafiki yangu Roja, rafiki yangu Liziwani, rafiki yangu Amdi, wanawake zake, yani wale wanawake yani ni wabaya sana. Yani mimi sielewi kwa ajili sisi tumeenda hadi hilo wanalosema sijui BAKWATA la Waislamu, maana mimi sio mjuzi, lakini nimeenda kwa ajili ya rafiki yangu.
Ndio.
Ndio maana mimi nikawa nikakuuliza hilo linakaje kaje, au ni haki kweli?
Mimi niseme kwamba kwa hao ambao wanafanya hivyo wajiandae na moto wa jahannama kesho mbele ya haki, ambapo huko sasa Hakutakuwa na mtu wa kuweza kukutetea ukasema uongo. Fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddatu lilkafirin. Mwenyezi Mungu anasema anapokuwa mtu anavunja ndoa ya mtu pasipokuwa na sababu za msingi za kueleweka, ndugu yangu huyu ana majibu, anatakiwa akajibu maswali mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapokuwa umepewa wewe mamlaka ya kuisimamia dini, unatakiwa uinusuru dini, kwa sababu ndoa imechukua nusu ya dini. Hebu angalia huu uzito. Sasa mfano nyumba yako wewe na vyumba 6, alafu ndoa imechukua nusu ya dini. Maana kama ndoa imechukua vyumba vingapi bwana? 3.
Vitatu.
Sasa kama unaivunja ndoa, ina maana kwamba umevunja vyumba vyote vile vitatu.
Naam.
Kwa hiyo anayefanya hivyo, wapo kweli wanafanya kweli, na sababu pesa. Sasa hivi ukienda utaambiwa, anaambiwa utoe kiasi fulani. Si unataka kumwacha kujivua, toa kiasi fulani. Yule sasa kiongozi limekaa pale linachukua pesa, linatia mfukoni. Unaangalia masilahi yako ya leo bila kuangalia kesho yako ikoje. Allahu Akbar. Mtihani.
Basi mimi ni kushukuru, lakini mimi bado nina huzuni mkubwa sana kwa ajili rafiki yangu alikuwa anampenda sana yule mwanamke, yaani anampenda sana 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 sana,
Yes.
lakini ndio hivyo.